Muungano wa walimu wa shule za sekondari na vyuo anwai KUPPET umetaka asasi za usalama kuharakisha uchunguzi kuhusiana na kutoweka kwa mtoto wa miaka 3 aliyotoweka zaidi ya wiki 2 zilizopita. Kulingana na babake Jeremiah Nyamaseghe ambaye ni mwalimu wa shule ya upili, kupotea kwa mwanawe kumesababisha majonzi kiasi cha kwamba hajaweza kwenda kazini kwa wiki moja sasa. Francis Mtalaki anaungana nasi moja kwa moja kutoka kaunti ya Mombasa. Naam, Francis Mtalaki, najua uko katika sehemu ya Magongo, tueleze harifu.
Na asante sana Nimrod kutoka studio zetu hapa katika kijiji hiki cha Mwagosi, eneo bunge la Changamwe. Baadhi
Halo, oda imeanza.
na Nimrod, nikiweza kurejelea ni kwamba tupo hapa kijijini cha Mwagosi, eneo bunge la Changamwe, ambapo wiki mbili zilizopita mtoto alitoweka katika kijiji hiki, na baadhi ya wakazi wanasema kwamba mmoja wa washukiwa ameweza kukamatwa, lakini hadi sasa mtoto huyo hajaweza kupatikana, na ni mtoto wa mmoja wa walimu wa shule za upili ambaye hajaweza kuripoti kazini kufikia sasa ni wiki ya pili, na anahitaji majibu kuhusiana na aliko mtoto wake.
Oda.
Ndiposa wakazi pia wamelazimika kuingilia kati, walifanya maandamano na hii leo pia wapo hapa ili kuweza kutaka kupata majibu, na pia chama cha KUPPET kimeweza kumtembelea nyumbani kwake. Niweze kuzungumza na baba, labda tueleze kabla ya mtoto kupotea, tunaarifiwa kwamba kuna baadhi ya ujumbe mlikuwa mmepokea, zilikuwa zinasema nini, na kufikia sasa mmeridhishwa na uchunguzi unaofanywa na maafisa wa polisi?
Kwa hakika wacha niseme kwamba hii ilikuwa kama mchezo, na hivyo ndio aliandika. Ilikuwa ujumbe wake wa kwanza kabisa, alisema there is a game that we are going to play soon that will cost you 300,000 but negotiable. My wife akaapa akamuuliza which game, haku reply. So hiyo reply amereply tarehe 25th usiku saa 5 ndiye alimwambia now I think you understand the game I was talking about. So na hivyo hizo ndio jumbe tuliweza kuona kuwa hii game alikuwa amesema tunacheza, ndio hiyo sasa imeanza. Sasa hapo kuna message zingine alikuwa anaandika andika, zingine ni mbaya, mtaweza ziona kwa simu, zilikuwa mbaya sana, ni za kifo, ni za kifo. So walijaribu wawezavyo. Mimi sikukuwa, nilikuwa nyumbani kutafuta mtoto, lakini hawakuona lolote.
Umeridhika na uchunguzi kufikia sasa?
Kufikia mpaka saa hii bwana Mtalaki sijaridhika. Ni kwa nini? Kutoka tarehe 25 wakati walipewa ripoti mpaka saa hii, huyo ni mtoto wa mtu. Mpaka saa hii ukihesabu na wewe, hizi ni zaidi ya wiki 3. Sijapata jibu lolote ambalo at least linakutia moyo ujue kuwa kesho ama kesho kutwa utapata mtoto wako. Kila kitu unaambiwa subiri tu, tunafanya uchunguzi. Huu uchunguzi ni gani unafanywa? Wale washukiwa wengine walitajatajwa, nimesikia wamefunguliwa mmoja mmoja. Sasa nimeona ni kama itafika hata mahali huyu mshukiwa mwenye ameshikwa waseme kuwa hakuna ushahidi wa kutosha na yeye pia afunguliwe. Mimi mtoto wangu yuko wapi?
Labda mimi unaweza kusema nini kuhusiana na kupotea kwa mwanao?
Kusema kweli inaumiza sana, kwa sababu mtu ambaye alichukua mtoto wangu anamjua, amekiri kwa kinywa chake akasema yeye ndiye alichukua mtoto wangu, lakini sijui mpaka saa hii mbona wanamshikilia, hata hawataki kupeana mtoto wangu, kwa sababu yeye mwenyewe alikiri akasema mimi ndio nilichukua mtoto, sina grudge na yeye, hatujai kosana, yaani hatuna ubaya wowote na yeye, lakini yeye ndiye alichukua mtoto na hataki kumtoa, sijui.
Labda kama cha KUPPET mna yapi kuhusiana na swala hili ambalo pia linaathiri mmoja wa walimu ambaye angepaswa kuwa shuleni kufikia sasa?
Mtalaki, asante sana. Kama chama cha KUPPET tumekuja kusema tuwezi tukakubali ama kuridhiana na kuiba kwa mtoto wa mwalimu. Mwalimu hawezi kuwa shule na watoto wao wako hatarini. Mtoto hawezi ibwa tarehe 25, polisi wamechukua mshukiwa, wanamweka ndani na hawamtoi mtoto. Polisi hawana uweza. Polisi Changamwe, mulishika mshukiwa nyinyi wenyewe, muna ushahidi wa kutosha, ana mtoto wa mwalimu. Sisi kama chama cha KUPPET tunasema tumewapatia masaa 24. Tunataka Claudia arudishwe kwa wazazi wake. Tunataka mtoto atolewe. Mna uweza wa kuachia, hamwezi shindwa na mhalifu mmoja, hamwezi shindwa na mhalifu mmoja. Tunaona wengine wanakuwa abducted na wanashikwa, wengine wanarudisha. Huyu hawezi kuwashinda polisi, muache kuzembea kazini. Tunataka mtoto arudi nyumbani.
Una yapi tukimalizia?
Kwa majina Nelson Mandela, Vice Chairman wa KUPPET Mombasa. Vile Executive Secretary wangu amesema, tunahuzunika sana kwa vile mwalimu wetu ameonyeshwa unyonge. Unapomwona hapa, yuko hapa, wanafunzi wako kule wanamngojea afunze, lakini huu mwalimu hawezi enda kule kufunza katika hii hali. Kwa hivyo tunaomba serikali nyinyi ndio tunafunza watoto wenyu katika mashule. Polisi ambao wamezembea kazini, sisi ndio tunafunza watoto wenyu katika haya mashule. Kwa hivyo tunawapatia 24 hours. Kama huyu mtoto hatapatikana, hataletwa hapa nyumbani, tutaongea na SG wetu, walimu wote Kenya mzima, tutakataa kwenda kazini hadi watakuja hapa Changamwe, hadi ule mtoto apatikane. Asante.
Kuna mwakilishi wa Desemba hapa bwana, tueleze majina yako alafu tuambie labda kisa hiki kama kiongozi wa eneo hili umelifuatilia, maafisa wa polisi wanasema aje? Mlitoa makataa ya siku 40, saa 48 zimekatika, nini sasa mtafanya?
Bwana Mtalaki, mahali ambapo tumefikia sasa, unaona ya kwamba trust tayari is running out of order right now. Watu wote wa airport mahali tushafikia sasa, hatuna lolote la kufanya. Kile kimefikia sahii, manake tulikuwa hapa, mlikuwa hapa juzi, tukazungumza na nyinyi na tukaenda mpaka kule police station, tukakutana na polisi kule na tukawaambia ya kwamba watupatie mtoto either life or dead, lakini kitu tunataka tuone mtoto. Kwa sababu gani? Mahali imefikia, watu wa airport ward kwa ujumla wote pamoja na walimu wote, tunaenda kumobilize walimu wote wa Mombasa County, tutamobilize watu wa Changamwe wote, na sisi we are going to stone police station because hapo ndio penye kuna victim ambaye alikubali na mdomo wake na akili yake ya kwamba yeye yuko na mtoto. Kwa hivyo sisi mahali imefikia, tunataka mtoto either life or dead. Number 3, kama wameshindwa, because it is now almost 3 weeks, watupatie huyo mtu tudeal na yeye.
Asante sana. Na ni baadhi tu ya wakazi pamoja na familia hii ambayo wamekuwa wakishirikiana kuweza kumtafuta mtoto huyu kuhusiana na swala hili la mtoto kupotea wiki tatu zilizopita. Wanahitaji majibu wakisema kwamba ni sharti mtoto huyu aweze kupatikana, na ndio hali halisi katika eneo hili la Airport Ward, eneo la Magongo Mwisho, ambapo tutajiri kufuatilia taarifa hii ambayo pia imezidi kuzua hisia mseto kutoka kwa wakazi wakitaka mtoto huyo wa miaka 3 kuweza kurejeshwa kwa wazazi wake. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki na kuregesha kwake Leoni Tabu kwa taarifa zaidi.
Naam, sauti za kina mama zikimzidi Francis Mtalaki kutokana na ghadhabu ya kupotea kwa mtoto wiki tatu sasa bado hajapatikana. Tunatumai kwamba vyombo vya usalama vitafanikiwa katika kumpata akiwa hai.